Kwa level yao wamejitahidi. Sawa, kwa level yao wamejitahidi. Huwezi kuwalaumu sana. Yani wao ni timu namba 13 barani Afrika. Vitu kama jezi kama ile angeitoa mtu kama Simba, timu namba 4 barani Afrika, hapo kidogo tungewalaumu Simba kutokana na level waliofikia, sawa, na aina ya jezi wangeitoa kama ile, ingekuwa bado Simba ingekuwa katika hali ngumu kibiashara. Lakini kwa level ya Yanga, Yanga bado.
Yanga bado.
Yanga bado. Ila Yanga wana pengo la Sheria Ngoi. Wanatakiwa wamrudishe Sheria Ngoi.
Ile mwamba alikuwa anajua.
Mwamba alikuwa anajua, kwa sababu jezi za Yanga misimu mitatu nyuma zilikuwa no stories, zikitoka watu wanazigombania. Lakini msimu hata wao wenyewe, yani mashabiki wa Yanga, ile hamu ya kusema wanaigombania jezi hakuna. Sababu msimu wa mwaka jana wote I remember mashabiki wa Yanga waliuana kugombania jezi ya kimataifa. Ile ya gold ile iliuzwa mpaka 90,000, mpaka mimi rafiki yangu anaitwa Devi Saadi Shine alinunua 90,000 na aliumia na mkono, aliteuka na mkono kuipata ile jezi 90,000 na aliteuka na mkono
Ile ashiria Ngoi.
ile ya Sheria Ngoi. Lakini jezi hii hana hata muda wa kwenda. Kwanza jezi za msimu hana, anakaa baadaye ndo anaenda ananunua 20,000 anavaa. Sasa jezi kama hiyo unafikiri utamuuzia nani? Shingapi unauza? Sababu jezi za kimataifa ndio jezi ambazo huwa zinakuwa na fujo sana katika kuzipata. Kwa sababu siku zimebakia chache kuelekea kwenye nini? Kuelekea kwenye mechi. Lakini hakuna mshtuko. Nani kastuka?
Lakini kuna mshabiki mmoja amevaa.
Sijamwona shabiki wote wa Yanga lova, nimeiona kwenye simu. Umeelewa? Nimeiona kwenye simu. Na mbaya zaidi ile jezi ya njano watu wanaifananisha na kiroba cha sukari cha nini? Kiroba cha sukari cha nani cha Kagera Sugar. Si umeiona hii? Ingawa mimi sikupenda hii. Si umeona? Watu wanaifananisha, yani inafanana na kiroba cha sukari. Umeelewa? Yaani kama imetengenezwa kitu afu kikaekwa bango. Yaani ile design yake hapa mbele kama imetengenezwa alafu ikawekwa bango. Si umeelewa? Kwa hiyo design, huu designer anao design hii jezi ya Yanga sasa hivi wanatakiwa waachane nayo, watafute designer mpya. Wamrudie Sheria Ngoi. Wasio kama hawajajiandaa kumpata designer mwingine, basi wamrudie Sheria Ngoi. Au tuwazime Jayrutty.
Au kwa tayari
Tuwazime Jayrutty. Awatengenezee. Si biashara. Si biashara.
Kwa unaweza kusema kwamba Jayrutty hana mpinzani kwa sasa hivi.
Jayrutty hana mpinzani, yule mwamba anatisha. Mwamba anatisha, hana mpinzani. Sasa hapa ndo jezi ya Simba haijatoka. Jezi ya Yanga ndo haina nguvu namna hii. Hivi ikitoka jezi ya Simba inakuwaje? Ina maana jezi ya Yanga itakuwa haina shughuli kabisa.
Ile jezi ya kijani vipi? Ile ya kijani ile.
Jezi ya kijani da, watu wanaifananisha na kama tikiti maji jinsi lilivyo.
Wewe ukiangalia vipi?
Mimi naiona jezi ya kawaida. Kwa level ya Yanga ni jezi nzuri. Kwa level yao.
Kwa level yao.
Kwa level yao ni jezi nzuri.
Kwa level yenu nyinyi.
Kwa level yetu sisi bado huwezi ukatuvalisha watu wa Simba jezi kama zile. Yaani kwa level yetu design ya namna ile, cutting ya aina ile, huwezi kumvalisha mtu wa Simba. Sisi tushatoka huko. Tushatoka huko. Jezi ile unaweza ukatuvalisha 18,000 msimu wa 2018, umeelewa bwana? 19. Ehe. Ndio unaweza ukatuvalisha jezi zile. So sasa hivi, yaani kipindi kile timu iko nafasi ya 89 sio 88. Ndio unaweza ukatuvalisha jezi hizi. Sasa hivi timu namba 4 barani Afrika, hapo univalisha jezi kama zile. Sivai.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ile nyingine ile kama nyeusi fulani hivi vipi?
Ile nayo yani kama buibui fulani, kama mawingu mawingu fulani, yani jezi wamechemka. Kwa in short jezi zao zote tatu wamechemka. Wamechemka.
Ila kwa ile misimu iliyopita, wakati Sheria Ngoi anatengeneza ana design zile jezi, wana Simba mlikuwa mna hali gani unaposikia Young Africans anakwenda kutambulisha jezi?
Kipindi kile walikuwa wanatustua. Umeelewa? Walikuwa wanatustua kweli. Yanga walikuwa wanatengeneza jezi zilizokuwa bora wakati huko na Sheria Ngoi. Sasa kilichopelekea mpaka Sheria Ngoi waachane naye, mimi mpaka leo sijakijua. Labda mimi nilijua, unajua unapokitoa kitu kilichokuwa bora. Mimi nilijua Yanga walijiandaa wanamleta mtu bora zaidi kuliko Sheria Ngoi. Lakini mwisho wa siku kumbe hawakujipanga. Inavyoonekana sasa hapa, Sheria Ngoi sio Yanga wamemwacha Sheria Ngoi, ila Sheria Ngoi ndo ameiacha Yanga.
Kwa sababu kama Yanga ameamua kumwacha Sheria Ngowi, ina maana Yanga alitakiwa aje na mtu bora kuliko Sheria Ngowi. Lakini ukiona kwamba mtu aliyekuja yani hata nusu ya ubora aliyokuwa anatengeneza jezi Sheria Ngowi afiki, maana yake Sheria Ngowi ndo aliiacha Yanga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wambembeleze Sheria Ngowi arudi katika kazi yake. Yaani choto kubwa, lakini kwa jezi kuanzia za msimu mpaka za kimataifa Yanga amechemka. Afadhali ile jezi ya pre-season ndo angeitengeneza ikawa jezi ya kimataifa.
Ipi hiyo?
Ile jezi ya pre-season ni jezi yao. Ile afadhali ya ile.
Ile bora.
Yaani afadhali ya ile kidogo ingewanasibisha. Umeelewa? Wakaonekana wametengeneza jezi zilizokuwa na usubutu. Lakini kwa hizi amechemka sana msimu huu.
Sasa Young Africans wamekwisha kutambulisha jezi. Nyinyi mnatambulisha kesho. GB 64. Una uhakika ya kwamba Young Africans mnakwenda kuwazidi katika hili?
Sio tuwazidi, yani hii jezi ya Yanga hata ukichukua jezi yetu ya msimu uiweke na jezi ya Yanga, hata jezi ya pre-season bado Yanga hatimguu hata nusu. Jezi inayokuja ni bora kuliko jezi ya pre-season, ni mara mbili ya ubora wa jezi ya pre-season. Ni mara mbili, mara tatu ya ubora wa jezi ya nini? Ya msimu. Jezi ya kimataifa ni bora zaidi kuliko jezi zote tulizoziona msimu huu za Simba. Na nina uhakika kwa Afrika inawezekana ikawa jezi namba 2 au namba 1. Sisi tunaweza tukashindanishwa na jezi ya National Rally.
Wekundu wa Msimbazi Simba. Jezi ya?
Ya National ndio inaweza kashindanishwa na jezi ya Simba msimu huu. Yaani sisi tunaenda kucompete na National. Umeelewa? Na Simba tunatafuta jezi bora barani Afrika. Lakini sio kwa jezi hizi zilizotengenezwa humu ndani. Jeruti la balaa.
Jeruti.
Yaani jezi inayotengenezwa na Diadora kweli wewe ufananishe na jezi inayotengenezwa na Niha.
Kuna watu jibu.
Petro Atletico ni mdogo kwa sababu hata kwenye nafasi ya 4 Petro Atletico katoka nje ya 10 bora ya Afrika, hayumo. Lakini Simba ni timu ya ngapi? Timu ya 4 sasa hivi barani Afrika.
Timu ya 4 jibu sio 5.
Ya 4 kwa renki ya sasa hivi kama ikitoka Simba ni ya 4.
Zikitoka sasa hivi.
Hey.
Jibu bwana.
Simba wa 4. Umeelewa? Renki ya mwaka jana iliyotoka mpya ya mashindano yaliyokwisha Simba si wa 5. Sasa hivi kaongeza point, Simba wa 4.
Baada ya kufika finali.
Baada ya kufika baada ya kuingia makundi.
Sasa kuna wengine pia
Sasa mbona Yanga anasema nafasi ya 9? Kafikaje nafasi ya 9? Nilikustua tu, Simba nafasi ya 5. Kumbe nyinyi Yanga akizungumza mnakubali mpaka Mgwaduke alisema Yanga nafasi ya ngapi? Ya 9, na tunajua sisi kwenye renki nafasi ya 13.
Kumbe yeye amehesabu hii makundi.
Kahesabu sasa hivi. Ina maana kuna watu wamewavuta. Si umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo Simba ni mkubwa kuliko nani? Petro Atletico kwenye renki. Na hata ukija ligi yetu sisi ni namba 4, ligi yao wale haimo hata kwenye 10 bora. Si umeelewa? Ligi ya Angola.
Kwa hiyo mnyama Simba unampa asilimia ngapi mchezo wa Jumapili kupata ushindi?
Kuanzia 80% Simba anapata matokeo.
Asilimia.
80 Simba anapata matokeo.
Tukiamia kwa wapinzani wako Young Africans wamekwenda Zanzibar. Hii inaweza ikawaathiri katika mchezo wao siku ya Jumamosi.
Athari zitakuwa kubwa kwa sababu wachezaji wetu hao wamezoea kuona mashabiki wengi. Kwa sababu mechi ya mwisho kama unakumbuka mpaka ilifikia uongozi wakasema mechi watu waingie bure. Na ile bure yao sasa, kama unacheza na Malawi watu 65,000 mpaka 70,000 mpaka watu walizuiliwa wasiingie, ndio mnapata matokeo ya goli 2-1. Umeelewa? Mimi nahesabu 2-1 ile. Wale jamaa walipata goli la halali mpaka leo mimi nahesabu lile goli. Kama umati ulijaa watu 65,000, Yanga anapata ushindi wa 2-1. Zanzibar watu 8,000, Yanga anaweza kumfunga Mwarabu.
Ukimwangalia Silver Strikers the way alivyocheza na Young Africans, alafu ukamwangalia FAR Rabat, utakuwa ni mchezo wa namna gani? Performance
Mchezo ni mgumu mno, especially aina ya uwanja walioenda Yanga. Ile mechi mimi ingekuwa Taifa nisingekuwa na wasiwasi. Sio mashabiki tu peke yake, hata aina ya pitch.
kwamba Young Africans ushindi ulikuwa
Pitch hapa ni kubwa. Waarabu hapa hata wawe compact vipi, una uwezo wa kuwafungua. Spaces zinapatikana kwa sababu uwanja ni mpana. Mpana afu mrefu. Vipimo ni vikubwa, lakini uwanja wa Zanzibar ni mwembamba alafu ni short, sio mrefu. Ukipiga mpira hapa pale ushatoka. Na Waarabu wanajua sana kukaa compact. Wanaweza wakakaa watu 8 nyuma.
Wakacheza na 5-3-2. Kumfungua inakuwa ngumu. Ndio itakuwa mechi ya Simba, Yanga na MC Alger. Sasa kama MC Alger nani wale? MC Alger. MC Alger hapo uwanja wa Taifa na Yanga alishindwa kumfungua. Waarabu walikaa 8 nyuma. Kwenye uwanja mkubwa Yanga alishindwa. Na Aziz Ki ndani. Khalid Aucho ndani. Leo hii Khalid Aucho hayupo, Azizi hayupo, Mzinzi hayupo. Alafu leo unaenda kucheza na Mwarabu katika kiwanja kidogo kama cha Amaan Complex. Tafsiri yake wale kama wanakuja kuitafuta sare, sare wanaipata, mechi inaweza ikaisha bila bila. Waarabu wanajua sana kukaa compact katika zoni yao ya mwisho. Si umeelewa? Kwa hiyo kuwafungua itakuwa ngumu. Shida ndio inakuwa iko hapo.
Watakie dua Young Africans.
Mimi ukiweka chumba cha nyoka na mashabiki wa chumba cha mashabiki wa Yanga, mimi naingia kwenye chumba cha nyoka. Mimi siwezi nikamwombea Yanga dua. Mimi dua langu kwa Yanga ni baya, Yanga afungwe.
Wewe ndio furaha yako.
Mimi ndo furaha yangu. Mimi Yanga akifungwa ndo furaha yangu. Siwezi nikamwombea Yanga mazuri hata siku hii. Na wala siwezi kumwombea Yanga atoe jezi nzuri. Kama hivi mijezi imetoka mibovu, mimi nafurahi.
Wewe unafurahi. Young Africans akipata ushindi usiku wako unakuwaje?
Au siku unakuwa mgumu mno.
Na zile kelele za njiani.
Yaani kelele za njiani nakuwa napata tabu sana. Yanga akipata matokeo ya ushindi.
Kila mtu jibi jibi.
GB GB. Kwa hiyo mimi hili ndio na furaha. Yanga hii mechi mimi naiona kabisa faidika na GB 64 mechi sare.
Sare. Ikiwa sare kwako burudani.
Burdan bulbul. Na mechi sare, na uhakika mechi sare.
Una uzalendo jibi?
Uzalendo haupo, uzalendo timu ya taifa. So Yanga.
Ila mnyama Simba unamtakia kila laheri.
Yanga Simba kila la heri. Tena kuanzia goli 2 Petro Atletico anakufa uwanja Benjamin Mkapa.
Wanasema Morris Abraham ndio silaha hatari zaidi kwa kikosi cha mnyama Simba. Ni kweli ile JB Simba?
Yule mtoto yule na Soa wale na Mpanzu. Wale watu watatu ukishawaona kule mbele wamekasirika. Yaani kwa mfano wale Petro, unajua Petro Atletico ni timu ambayo inatumia nguvu. Mwalimu siku hiyo anatakiwa kulia Kibu, kushoto Mpanzu. Unaliweka pale lile bulldozer letu Didier Drogba. Black Lions.
Black Lion.
Alafu nyuma yake pale unamweka nani? Morris Abraham. Si umeelewa? Si umeelewa?
Unaona vizuri?
Alafu midfield pale namba 8 niwekee nani? Niwekee Kamara.
Nabi kama
Nabi Kamara. Namba 6 niwekee Alassane Kante hapo. Kulia Kapombe, kushoto Mligo kama kawaida.
mashine zitachomoka kwa risasi za hatari hapo.
Sijui umeelewa? Lazima wafe wao.
Wao wanatangaza kifo mapema.
Yaani mapema mno. Migolini sina wasiwasi. Yakubu Suleiman, Simba yuko kwenye mikono salama. Yaani watu tusahau kuhusu Kamara, tumwache kipa wetu apone vizuri ndo arudi kwenye majukumu yake. Lakini goli la Simba liko kwenye mikono salama.
Sawa.
Yakubu Suleiman, Tanzania 1.
Bwana, tutakutafuta kesho mara baada ya uzinduzi wa jezi za mnyama.
Njooni uione jezi na utanikuta nimeivaa.
Unaisubiri kwa hamu sana?
Na subiri kwa utanikuta nimeivaa.
Umeandaa pesa?
Nimeandaa mshiko tena hapa. Jezi moja kacholi 200 tu.
Jezi moja
Kacholi 200 au sambusa 250 nishanunua jezi.
kashanunua jezi. Jezi pesa ipo lakini.
Pesa ipo.
Jezi ngapi unachukua?
Pesa, kwani wewe unashindwa kununulia mimi jezi? Nikiwaita waandishi wa habari wangu, bwana nichangieni jezi. Mkija mje na jezi. Hamwezi mkaja na jezi.
Na yule tajiri wako wa Marekani yule mwambie akutumie.
Kennedy kama kawaida. Kuna Kennedy muda wote hapa nitampigia simu. Bwana Kennedy fanya mambo, jezi zinatoka. Kuna mwanangu Zedlost. Yuko kanda ya Ziwa. Hana shaka, yuko timamu kabisa. Hana shida. Semaji langu la kafu nikimwambia bwana nahitaji jezi, mimi sina shaka, mimi nina watu wengi sana.
Sawa sawa.
Jairuti mwenyewe nikimwambia bwana mzee nakuja kuchukua jezi, hana shaka na mimi. Hichi ndo chuma.
Shukrani sana.
Asante sana.